Fedha ambazo zimekwenda kwa ajili ya ujenzi ambazo zitakiwa ziende TARURA kwa ajili ya ujenzi wa barabara imekwenda asilimia 10 peke yake. Na si hivyo tu, Mheshimiwa Spika, tarehe 31 Januari tulipata maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye alisema ndani ya bunge hili kwamba kabla ya bunge kuhairishwa fedha kwa ajili ya dharura ya utengenezaji wa barabara zitakuwa zimekwenda. Mpaka leo hii, Mheshimiwa Spika, unabakiza siku moja, hakuna fedha ambayo imekwenda mahali popote na wananchi wanaendelea kuteseka maeneo mengi nchini.
Ndugu zetu wa TANROADS waliomba trilioni 5 kwa ajili ya kutengeneza barabara, bajeti imewapa kidogo trilioni 1.5. Bunge linaisha kesho, wabunge wa majimbo wanasema pesa hazijaenda. Tunaomba kiti chako Mheshimiwa Spika kitoe onyo kali na pesa zipelekwe, madaraja yajengwe, barabara zirekebishwe, wananchi wawe salama na tuendelee kuendeleza taifa letu. Asante Mheshimiwa Spika.
Kwa kama hata pesa ingetolewa tu kwa ajili ya kujenga madaraja, baadhi ya hali kule ingeweza kutengamaa. Kwa hiyo tunataka kauli ya serikali watuambie pesa inatoka lini, tunaporudi majimboni tukabane na mameneja wa TARURA wa wilaya zetu, hatimaye wananchi wajue, kwa sababu tunaenda kufanya mikutano.
Mheshimiwa Spika, tunatambua jitihada ya serikali yetu, hiyo haina ubishi, lakini kwa maendeleo na shida zilizopo hasa kwa barabara zinazopita mwambao, wakati mwingine mito ile inakuwa ni mikubwa, inajaza maji kiasi kwamba watoto wa shule utakuta siku 3 hawajaenda shule, walimu wengine wanavuka wanakufa. Tunaomba sana hii bajeti ambayo sisi wenyewe tulidhamiria angalau tuchangie kiasi fulani cha fedha kwenye mafuta ili iweze kusaidia maeneo hayo.
Mainjinia anatuambia hivi, kukitokea mvua kubwa zinaathiri kazi ya ujenzi. Na sisi Wizara ya Fedha hatufanyi kazi tu ya kugawa fedha, tunalipia kazi zinazofanyika. Kwa hiyo kazi zimesimama, Mheshimiwa Spika, kazi zimesimama. Bunge lako ndo linalotuelekeza. Likituelekeza tupeleke tu fedha mawizarani hata kama kazi haziendelei, ninyi ndo mnaotusimamia hapo. Lakini utaratibu wa ujenzi ni kwamba mvua kubwa zinaponyesha, kazi nyingi zinasimama, kazi nyingi zinasimama, zimeathirika. Hata wakulima tu wanaathiriwa na mvua zikiwa nyingi.
Nukta TV.